Wanakwambia kwamba kila aliyefanikiwa nyuma yake kuna historia, na wewe tafuta ya kwako, tia nukta kubwa, kwa sababu ndo Danny Dee TV ndo ile ile ya kwetu sote ambayo inayozidi kutrend kwa zile habari kali zenye ukweli na uhakika pia ndani yake. Na I hope ya kwamba we ni mmoja kati ya watu wetu wa karibu sana, lakini kama haipo hivyo, shughuli bado ipo ndogo sana, kwa sababu chini ya video ya kwako kuna batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Sasa ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Msanii wa Bongo Flava Zuhena Mohamed almaarufu kama Shilole amepigwa faini ya milioni 14 mahakama ya mwanzo Kinondoni jijini Dar es Salaam kutokana na kusababisha hasara mara baada ya kushindwa kufika kwenye show, ambapo Shilole alitolewa hukumu Machi 1 mwaka 2018. Alichukua milioni 3 kwa Mary Musa za kufanya show siku ya mkesha wa Pasaka mwaka jana, na maanisha 2017, ambapo show hiyo ilitarajiwa ifanyike katika ukumbi wa Heineken ulioko Mbagala jijini Dar es Salaam, lakini alishindwa kufika katika muda waliokubaliana. Mwisho siku mashabiki kama wakafanya fujo hivi na kusababisha hasara ya milioni 14. Hivyo basi mahakama ya mwanzo Kinondoni jijini Dar es Salaam ikamwamuru Shilole aweze kulipa faini ya milioni 14 ili kuweza kufidia zile hasara ambazo zilizoweza kutokea pale katika ukumbi wa Heineken Mbagala. Ndio kitu ambacho kinamkabili Shilole. Lakini mwisho wa siku mimi na imani ya kwamba we ni mmoja kati ya mtu wetu wa karibu sana kuweza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri. Lakini najua kwamba comment yako hapo chini ndio kitu kikubwa. Kikubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani unakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben, lakini pia ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa sana. Hivi nikasema mara nyingi sana kwako. I'm out.